Sasa shemeji yangu Aminata, karibu ushare story na wewe. Share kwa sawa.
Kama nilivyotambulishwa, naitwa Aminata Katimba. Mimi ni mama mwenye watoto watatu, ni mke lakini ni mfanyabiashara. Nilianza rasmi hii biashara 2017 mwezi wa 8 nikiwa ni mwajiriwa, at the same time nikiwa ni mjamzito. Kwa hiyo nilishirikishwa hii biashara na shemeji yangu Harry Mwijage pamoja na Ibrahim Chenza. Nakumbuka wao ndio waliofanya mimi nianze hii biashara, kwa sababu baada ya kuwa nimeelezewa, kiukweli nilikuwa sielewi elewi. Na nilifanya maamuzi ya kuanza kwa sababu ya Mwijage, sio kwa sababu kwamba kuna kitu nimekuja kukitafuta huku BF Suma. Sababu mimi kipindi hicho nilikuwa na ajira yangu. Kwa hiyo walikuja nyumbani kwangu wakanijazisha form kwa lazima, nikajaza form, lakini baada ya pale nilitumia bidhaa. Mimi nilikuwa na matatizo ya ngozi na ile picha haionekani vizuri pale. Pale uso wangu ndio ulikuwa umeharibika. Huku BF Suma kuna watu wanalalamika mambo ya ngozi, lakini sijaona mtu ambaye alikuwa ameharibika ngozi kama mimi nilivyokuwa. Kwa hiyo bidhaa za BF Suma zilinisaidia, lakini pia nilianza na bidhaa kwa ajili ya wazazi wangu, mama yangu pamoja na baba yangu. Baba yangu ana matatizo ya mgongo. Kwa hiyo bidhaa zilinipa matokeo makubwa, nikaamua kuanza hii biashara. Nikiwa mjamzito, nikiwa dakika za mwishoni mwishoni, bado nilikuwa naendelea kufanya hii biashara nikiwa nyumbani. Na nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja, Harriet Katikiro, na yeye ni mwanachama ila hayupo leo hapa. Alianza hii biashara baada ya kuona mimi nimeingiza faida ya 250,000 nikiwa niko nyumbani na tumbo langu. Kwa hiyo akapata imani, ndio akaanza biashara. Leo nataka kushare historia yangu. Naongea na wanawake ambao wameolewa. Wanawake wangapi hapa mmeolewa? Kama umeolewa nyosha mkono. Sawa. Huku nimeambiwa nisihame. Okay, jipigie makofi. Mwanamke ukiwa umeolewa, tuko wanawake wa aina mbili katika ndoa. Kuna wanawake ambao wanapitia matatizo mengi sana yanayosababishwa na waume zao katika ndoa, si ndio? Na jamii ya wanawake hao ndio huwa wanatafuta kitu cha kuwaingizia pesa. Lakini kuna wale wanawake ambao wanapewa kila kitu na waume zao, wanahudumiwa vizuri, wanapendwa, chochote wanachokihitaji wanapatiwa. Wale mara nyingi huwa wanajibweteka, si ndio? Na hapa nikiuliza maswali katika nyinyi wanawake mlionyosha mikono mlioolewa, asilimia kubwa kati yenu kama mpo 20, 19 mnapitia changamoto za kwenye ndoa. Ndio maana unaamua kufanya nini? Biashara au kutafuta kitu cha keep busy ili uweze kuingiza pesa. Sasa mimi naomba niongee na hili kundi la wanawake ambao wanapewa kila kitu na waume zao, si ndio? Mimi ni miongoni mwao. Nimewaambia nilikuwa nimeajiriwa, si ndio? Lakini nilikuwa nina ndoto zangu. Mbali na kwamba mume ananipa kila kitu, na mimi nimeanza biashara, nilikuwa na kagari kadogo practice. Mume wangu alikuwa analijaza mafuta full tank, hataki nipate shida. Kwa hiyo mbali na hivyo vitu vyote ambavyo alikuwa ananipatia, lakini bado nilikuwa naona kama sijatosheka. Sawa? Kwa hiyo nifanye nini ili niweze kuzifikia zile ndoto zangu? Kwa hiyo hii biashara imenisaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuzifikia ndoto zangu. Ni mwanamke ambaye ninapendwa, lakini nimepitia pia changamoto za kwenye ndoa sambamba na kupendwa, si ndio? Lakini kuna mwanamke mmoja niliwahi kuongea naye akasema, wewe una raha sana, mume wako anakupa kila kitu, hata kama anakusaliti basi tu potezea. Ina make sense eh? Hai make sense, si ndio eh? Sasa kwa hiyo kama unanipa kila kitu, kwa hiyo hata kama utanikosea, hata kama utanisaliti, sina haki ya kuongea, sina haki ya kuumia, si ndio? Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Jamani, money is everything. Asikwambie mtu.
Pesa ni kila kitu. Pesa inanunua furaha. Ndio maana leo unaona tuko hapa, tunaenda Dubai ku have fun. Ile ni pesa. Sawa, ina maana kama kuna watu wana stress zao pale Julius Nyerere ndio zitakuwa mwisho leo. Sababu kule tunaenda kupata vitu vingine vipya. Tunaenda kujifunza maisha, tunaenda kuiona dunia. Jamani, kuna watu wanaishi huku Tanzania, tunajaribu kuishi na watu wengi hususan wanawake ni wamejikatia tamaa. Tunaishi maisha magumu sana. Sasa safari kama hizi na ukubwa wa biashara kama huu unatusaidia sisi kujitafuta. Kiukweli mimi nimshukuru sana Mwijage pamoja na Chenza. Hawa ndio wamenisimamia mimi. Sawa? Ndio walionionyesha uwezekano. Jamani, katika hii biashara mimi nimeanza biashara nikiwa sielewi kitu chochote. Najua humu ndani kuna watu wa namna hiyo. Sielewi kitu chochote, alafu ni muoga kupita maelezo. Na washangaa movers and shakers wanakuja. Sura nyingi naziona. Kuna kaka mmoja nilienda kufanya presentation kule ile pale msimamo. Huyu kaka alijoin ile siku nakumbuka. Lakini ni kaka ambaye yani ana furaha. Mimi hata hiyo sikuwa nayo. Naona watu wengi. Nawaona kina Lilian, kina nani? Yaani wapo na furaha. Lakini ni watu ambao ni wageni kwenye biashara, si ndio? Sasa mimi hiyo sikuwa nayo. Sema hivi, mimi kweli itawezekana mimi kupata safari? Jamani, safari ilikuwa ni kitu changu cha kwanza ninachokitamani. Mwaka 2020 nilipata safari la hatukusafiri kwa sababu ya corona. Kwa hiyo hii mimi ninaihesabu ni safari yangu ya ngapi? Ya kwanza BF Suma. Nilikuwa nina maswali yangu ambayo najiuliza, hivi unaondoka hapa Tanzania na simu yako, ile line yako waga inafanyaje kule? Yaani yale ni maswali ambayo nilikuwa nayo, lakini nilikuwaga sina majibu. Kwa hiyo leo naenda kupata majibu ya maswali yangu. Lakini kitu ambacho nataka kuwaambia wanawake mnaonisikiliza na hata wanaume, najua mna watoto, mna wake, mna dada zenu. Story yangu inaweza ikakusaidia kwenda kumsaidia mtu wako, si ndio? Jamani, kila kitu kina sababu ya kutokea. Kila kitu kina sababu ya kutokea. Hapa duniani uliletwa, una sababu maalum unayotakiwa uikamilishe. Na mimi huwa nasema sababu yako haijakamilika huwezi kufa. Hata kama utapitia changamoto za namna gani. Sababu ya wewe kuzaliwa, kuletwa duniani, kuja BF Suma, kuna kitu pale, kuna mchakato pale unatengenezwa. Kwa hiyo ni lazima ukaifikie ile dhamira, ile sababu. Kwa hiyo kama umekuja BF Suma, hata kama ni muoga, huna imani, huamini kama unaweza ukauza, huamini kama unaweza kujenga mtandao mkubwa kwenye biashara ukaingiza pesa nyingi, nakwambia hivi, sababu yako iliyokuleta lazima itakufikisha kwenye lengo lako. Anza kuamini. Anza kuamini. Zipo njia nyingi ambazo zitakusaidia wewe uweze kuamini. Kuna kuongea na kioo, kuna kujitamkia vitu chanya, kuna vitu vingi sana. Jamani, mimi wakati nakuja BF Suma sikuwa hivi. Chenza unakumbuka? Sikuwa hivi. Hata kusimama mbele za watu kuongea mimi nilikuwa siwezi. Nimetengenezwa na Mwijage, Chenza, Joseph Ndobandola. Joseph yuko wapi? Nakumbuka kipindi natafuta gari. Huyo huyo. Jamani, nilikuwa naye Bennett, nataka kujifunza. Yeye aliwezaje? Sijui mnaelewa eh? Huyu hapo Joseph Ndobandola. Mungu akubariki sana. Sawa eh? Mnanielewa? Jamani, ile sababu yako bado nasisitiza, sababu ya wewe kuja BF Suma ni kutafuta pesa, si ndio? Ni kuwa tajiri, si ndio? Ni kupata mafanikio, si ndio eh? Kuna watu wanakuja BF Suma wana hela zao, lakini afya zao ni migogoro. Kwa hiyo sababu yao ya kuja hapa ni wao kuwa na afya njema na kuwasaidia watu wao. Sawa eh? Si mnanielewa? Kwa hiyo hapa ulipo kuanzia leo hii, badilisha jinsi unavyojiona. Mimi Aminata Niliweza, ambaye nilikuwa ni mvivu, nilikuwa ni mnyonge, nilikuwa sina furaha, nilikuwa siwezi kuongea na watu, kuprospect, nilikuwa siwezi kuuza. Nikimtajia mtu dozi ya bawasiri namtajia kwa bei ya wanachama. Kama mimi nimeweza, hata wewe unaweza. Mwanamke mwenzangu, kama unapitia changamoto kwenye ndoa, isiwe sababu ya wewe kushindwa kufika unapopataka. Money is everything. Pesa inanunua kila kitu. Mungu awabariki sana. Nina furaha sana. Na jembe langu hili hapa likiongozi langu leo naenda nalo jamani.
I say ni raha kuitwa jembe.